Ungama na kutubu kwa ajili ya uovu, dhambi, makosa na uasi ambao imefanyika katika bara hili na kumpa shetani walali na kutawala na kulitesa. Kuna uovu, nenda katubu sasa. Baba, tunaomba toba kama watumishi wako. Tunasogea na watakatifu wa Bwana tukiomba toba na rehema. Baba, sisi Bwana tumesimama kwa sababu ya uovu wao. Tunatubu kama kanisa, tunatubu kama makuhani jioni ya leo. Tunasogea patakatifu patakatifu. Ya Mungu kete juu. Ya Mungu unaifuta makosa. Baba, tunakuja Bwana kwa ajili ya toba. Tunaomba Bwana kila ofu, tunatubu na kuungama Yesu. Kila uovu na dhambi iliyofanyika, makosa na uasi Baba aliyofanya Mungu katika bara hili, Mungu na kumpa shetani walali. Baba, tunakuomba Baba katika jina la Yesu Kristo, Mungu, chochote kile ambacho kilikuwa inatesa, nasi tunasogea patakatifu ya kwamba Mungu, ninaomba toba na rehema. Naomba samehe Bwana, wasamehe Yesu, wasamehe. Iwe ni magharibi wametenda, iwe ni kaskazini mababu zao walifanya, lakini sisi Bwana tumesimama kwa damu ya Yesu tukiungama. Baba, tunaomba toba, tusamehe Yesu, wasamehe kila uasi, wasamehe kila makosa, wasamehe Yesu, ili Mungu kama kuna walali ambayo imempa shetani nafasi, rama mama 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 rika baba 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 reke baba baba rika baba baba, inasogea Bwana kwa toba Yesu. Nimeomba toba, nimeungama Yesu, nimeomba Yesu, tunaungama Yesu. Wasamee kila deni, wasamee kila uasi, kila uasi Yesu uliofanyika Yesu. Rama sendere baba rika baba baba, ili shetani akose uhalali. Omba mtu wa Mungu, mwambie Baba kila uovu, kila makosa. Oh, rama mama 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 raka baba baba baba, kwa jina la Yesu Kristo. Omba ombi la pili, kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Twende kuomba Baba katika jina la Yesu. Inuka na inuka ulisaidie bara hili ili iweze kuepushwa na corona na mashambulizi asiyeendana na unabii za siku za mwisho, ili kuliwezesha kanisa kusambaza injili hadi misho ya dunia. Twende tumwambie Baba katika bara hizi Mungu aepushe corona ili wokovu ishuke, ili nabii itimie. Kabla nabii hajatimia, Baba tunahitaji mkono wako. Inuka na kusaidia na kutuma watumishi wako Yesu, iwe ni kwa njia ya njozi, iwe ni njia ya maono, iwe ni wa sauti ya wazi. Bwana Yesu, tunakuamini kwa njia ya malaika. Baba, najua kwamba una njia nyingi Bwana ya kuweza kumtumia Mungu ajue Kristo. Bwana Yesu, tunasogea kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu ya kwamba hizi bara la Asia, bara hili la Asia Bwana inasogea kama mtumishi wako, nikiomba Bwana kila mashambulizi, kila mashambulizi Mungu epusha corona, epusha corona Yesu, na mashambulizi ya aina yote iliyopangwa juu ya hizo siku kabla Mungu injili haijasambaa katika hiyo taifa la Asia Bwana. Bwana Yesu, sogea, tunasogea patakatifu. Rama mama mama reke saya bakandarabo rikarababo sheke, kwa damu ya Yesu Baba tunasogea Bwana. Nasema asante Yesu ya kwamba tunatubu na kuungama kwa ajili ya bara la Asia Bwana. Tunasogeza tu ya kwamba kuna magonjwa mashambulizi kama corona na magonjwa mengine Baba, tunasogea patakatifu patakatifu tukitubu na kuungama. Baba tusamehe, Baba naomba tusamehe, Baba samehe bara hili Bwana. Epusha corona, epusha magonjwa kwa jina la Yesu. Inua watumishi wako, iwe ni magharibi, iwe ni kaskazini, watakayeweza kuisambaza injili. Mama, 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 tunakataa kifo, tunakataa mauti, iwe ni mauti ilielekezwa kwa njia iwe ni usiku au usiku wa manane au popote walipotenga au popote walipofanya haya Makosa yao. Sisi tunasimama kwa toba, iwe ni siku iwe ni mchana. Baba, wametuma kutuma magharibi, kaskazini, katika hizo nchi, iwe katika bara hilo, iwe ni usiku, iwe ni kwenye mtaa wao, iwe ni kuna unajisi iliyofanyika, mababu zao wakafanya dhambi na wamjui Mungu tena. Baba, nimesimama kwa agano wa madhabahu, nimesimama ya kwamba Yesu, inatubu na kuungama, ninatubu Baba, inatubu, inatubu juu ya bara hili Bwana. Naomba Bwana wasamehe kila kosa, kila magonjwa, ile mashambulizi na kila chochote kile kilichokuwa kinaelekezwa. Funja kwa jina la Yesu. Kata hiyo roho. Hebu funja mtu wa Mungu. Kamata hizo roho. Pindua katika ulimwengu wa roho kwa mamlaka uliopewa. Maana Biblia inasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Rama mama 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 raka baba baba. Na funja na kuharibu, na lipua na piga, iwe ni magharibi, kaskazini. Shanda na masekere bobo shaka. Namalizia na ombi la mwisho. Yes. Ombi la mwisho namba 4 ambayo ni namba 3, Zaburi sura ya 2 mstari wa 8 anasema, niombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Omba Baba katika jina la Yesu, ufalme wako uje na kuenea kwa ajili ya ukombozi wa bara hili. Baba, katika jina la Yesu, Biblia inasema niombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi. Baba, tunachoomba katika bara hili la Asia ya kwamba wokovu ifike. Baba, kwa sababu umesema niombe, Baba, ninasogea patakatifu patakatifu. Nasogea kwenye madhabahu ya CRC, madhabahu hii ya dhahabu, ya kwamba Mungu umesema niombe nami nakupa mataifa kuwa urithi. Baba, tunatuma ukombozi, ufalme wako ushuke ukombozi katika hiyo bara la Asia. Rabase ya babo, inatuma ukombozi Yesu, inatuma ukombozi Bwana, inatuma ukombozi Yesu. Ramasende rebosia, ramasende babo, inatuma ukombozi kwa bara la Asia Bwana, ukombozi, ufalme wa Mungu ishuke, ishuke Baba, hiyo ufalme Yesu, iwe ni magharibi Bwana, iwe ni mashariki Yesu, hiyo ufalme ishuke Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Inaachilia mkono wako Yesu, inaachilia damu Yesu, ikashuke Baba, kwa ukombozi, kwa ukomboe Yesu, kwamba taifa hili la Asia, kwamba Baba rababosaya renderebosika, kwamba Baba, kwamba wanawake wa Bwana, kwamba wanaume wa Bwana, kwamba baba wa Bwana, kwamba watoto wa Bwana, wokovu ifike sasa, ukombozi ishuke sasa, ukombozi wa wokovu. Ramamamamama rikarababa ribababa yerababa sete, kwa jina la Yesu Kristo. Ramasende babo, ninashusha ukombozi magharibi, kaskazini, katika bara hilo, katika mtaa, ninashusha ukombozi katika hizo nyumba kwa damu ya Yesu Kristo. Maombi haya Bwana ikawa manukato Yesu, ikasafiri, iwe ni sasa hivi, iwe ni usiku, ikasafiri kwa njia ya maono, kwa njia ya sauti ya wazi. Jina lako Bwana limetukuka Yesu. Rama mama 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 rabasederebobo shakarababoseke rima mama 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 seke rabababa. Hebu mwambie Mungu asante, mtu wa Mungu. Tayari Bwana ametenda. Mwambie Mungu asante wakati mtumishi wa Mungu anayeomba maombi ya mataifa akisogea, mwambie Mungu asante. Alafu yule mtumishi akiwa anasogea, naomba umsogee, twende na muda. Rama sheke rebobo sika rababa sheke raba sheke rebobo sika. Amna mwana muombi. Raba shaka rababa seke rebobo sika rababa shaka rababa seke rebobo shaka rababa seke rebobo shaka rama seke rababa shaka rama seke rebobo rama sheke rebobo sika rababa shaka lika baba seke rebobo shaka tiga baba seke rebobo shaka rama seke rama sheke rebobo sika.
Baba, tunakushukuru, tunasema asante, tunakurudishia sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Tunaendelea na maombi, tutaenda kuomba kwa ajili ya kuombea taifa. Tunaenda kuomba kwa ajili ya kuombea mataifa. Neno la Bwana linasema kwenye ile Waefeso 1:17, neno la Bwana linasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, Awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wake, urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Twende mbele za Bwana tukamwambie Baba, katika jina la Yesu, achilia roho ya hekima na ya ufunuo, ili watu wa mataifa hayo waweze kukujua wewe na kuona siri zilizofichwa ndani ya neno lako, ili kuigusa mioyo yao, wasiookoka waweze kuokoka. Nenda tuombee taifa la 2K lina watu wa idadi milioni 83. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu wetu, Baba yetu, tunakuja mbele zako Bwana. Tunaleta nchi hizi, mfalme wa amani, tunaleta Pakistani, tunaleta na hii 2K Bwana. Tunaomba Baba, katika jina la Yesu, achilia roho ya hekima na ya ufunuo, ili watu wa mataifa hayo waweze kukujua wewe na kuona siri zilizofichwa ndani ya neno lako, ili kuigusa mioyo yao wasioweza kuokoka Baba. Oh Baba, tunaomba rikorobokoriandaramaseke rikaramasakarianda rikorobokoriandaramaseke. Tunaomba Baba ukaokoe mataifa hayo Bwana, ukaokoe mataifa hayo e Bwana, wakakujue wewe Bwana, wakajue siri zilizofichwa. Oria masakariandarabaseke rikorobokoriandaramasaya, waweze kukujua wewe na kuona siri zilizofichwa ndani yako Yesu. Baba, tunaomba kibali chako Bwana, tunaomba uweza na nguvu zako Mfalme, ukapate kuokoa hayo mataifa Bwana, ukapate kuokoa Mungu mwenye nguvu, ili wakajue ukuu wako Bwana, ili wakajue ukuu wako Bwana. Rabasakariandaramaseke rikorobokorianda ramasakariandarabaseke rikorobokoriandaramasea. Oh, wakalijue neno lako, wakakutafute na nguvu zako Bwana. Oh, riamasakariandarabaseke, ili waliokoka riabasaya mandorobokorianda rikorobokoriandaramasia wasiweze kupotea Bwana. Tunahitaji nguvu zako, tunahitaji uweza wako Bwana, uweze kuokoa Bwana, uweze kuokoa Bwana. Wajue wewe ni Mungu, wajue wewe ni Mungu ambaye ushindwi na jambo lolote katikati wanalopitia Bwana. Oh, tunaomba ukaokoe jioni ya leo. Rikorobokoriandaramaseke rikaramasaka rikorobokoriandaramaseke. Baba, tunaomba achilia roho ya hekima na achilia ufunuo ndani yao Bwana, ili watu hayo mataifa hayo waweze kukujua wewe ni Mungu uwezaye kuokoa, wewe ni Mungu uwezaye kuponya, katika jina la Yesu. Baba, tunasema asante, maana wewe Mungu oh, riabasakariandaramaseke. Oh, tunakushukuru Bwana, tunasema asante kwa maana utaokoa hizi nchi Bwana, utaokoa Bwana kwa mkono wako wenye nguvu, katika jina la Yesu. Tunaendelea na maombi yetu, tunaingia ombi la pili. Neno la Bwana linasema kwenye ile Yeremia 1:10, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Angalia nimekuweka leo juu ya mataifa ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Mwambie Bwana, kwa damu ya Yesu tunaangusha utawala wa nguvu za uchawi, mila na dini katika nchi hizo tulizoziombea, tunazoziombea.
Tunazozibomoa na kuharibu mitandao yao kwa jina la Yesu. Twende mbele za Bwana tuombee hizo nchi. Tumwambie Baba, katika jina la Yesu tunaangusha kabisa kila falme na mamlaka. Tunaangusha utawala wa nguvu za kichawi, mila, dini na desturi zote Baba tunaziteketeza, tunaachilia hizo katika jina la Yesu. Tunaziombea Baba hizo nchi, tunazibomoa Baba, tunabomoa Baba, tunabomoa kila mila, tunabomoa kila uchawi, tunabomoa kila mandorobokeria, tunang'oa kila kitu chochote ambacho kipo kinyume na mpango wako Mungu, tunaking'oa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho ya udini, roho ya uchawi tunaing'oa kwa jina la Yesu. Tunaenda kuachilia moto wa Roho Mtakatifu ukang'oe, ukaharibu kila roho zozote, kila roho za udini, kila roho za ubaguzi, kila roho za uchawi, kila mila na desturi tunazing'oa katika jina la Yesu. Tunaziharibu kwa moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Tunaachilia damu ya Yesu, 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 ikafuta kila magano, ikafuta kila maneno mabaya yaliyotamkiwa hizi nchi. Tunaachilia damu ya Yesu, tunatuma damu ya Yesu kule Turkey, tunatuma damu ya Yesu kule Pakistani. Damu ya Yesu ikafute kila magano yoyote, kila magano yoyote ya kichawi, kila magano yoyote ya mila. Oh, tunaachilia damu ya Yesu ikafute. Tunatuma moto wa Roho Mtakatifu ukaunguze kila roho zozote za kichawi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Oh Baba, tunazifunika hizi nchi kwa damu ya Yesu. Tunaomba nguvu yako na uwezo wako Bwana. Oh, tunazificha damuni mwako Mfalme, tunazizamisha damuni mwako Bwana, tunawazamisha hata wanaokaa kwenye hizo nchi Yesu, tunawaficha ndani ya damu yako Bwana. Oh, jioni ya leo Mungu, tunaomba ukawazingire kwa stara ya moto, ukawafunike kwa damu yako takatifu. Ile damu yako inenayo mema Mungu, ikanene mema jioni ya leo, ikanene mema kule Turkey Bwana, ikanene mema kule Pakistani Yesu. Oh, damu ya Yesu Baba, tunasema asante, tunakurudishia sifa na utukufu. Tunasema asante kwa sababu umewaokoa Bwana. Oh, ramasekere andarabasika rikaramasaka. Oh, ramasekerebo. Tunaendelea na ombi namba 3. Tunaenda kuomba. Neno la Bwana linasema kwenye ile Matendo ya Mitume 4:30, neno la Bwana linasema ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la watumishi wako watakatifu. Neno la Bwana linasema ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Twende mbele za Bwana tumwambie Baba anyoshe mkono wake wa ishara na miujiza kwa kuwatumia watumishi wa Mungu wote wanaotumika katika mataifa haya, ili waweze kuwavuta wengi kwako, ili waweze kuwavuta watu wengi kwa Yesu watakapoiona miujiza hiyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba, tunakuja mbele zako jioni ya leo. Oh Baba, tunaomba Mungu, nyosha mkono wako wa ishara na miujiza kwa kuwatumia watumishi wa Mungu wote Bwana wanaotumika katika hizi nchi, wanaotumika katika nchi ya Turkey, wanaotumika katika nchi ya Pakistani.
Yes, Lord. Yes, Jesus.
Oh Baba, tunaomba unyoshe mkono wako Bwana, mkono wako wa ishara na miujiza kuwatumia watumishi wa Mungu Wanaotumika katika mataifa haya ili waweze kuwavuta wengi kwako Yesu, watakapoona miujiza hiyo.
Makabobosi. Makariandorosi. Mama seze mako. Mando Rosizi maka. Robo bobo boshaka. Rababosa. Makaro sizima.
Oh, kwa jina la Yesu tunaomba Mungu ukawabatize Baba, ukawabatize Bwana, ukawabatize kwa upako wako Mungu, ukawabatize Yesu.
Makaro bobo. Manderibikishaka. Rakobobobo. Yes, Lord. Maseki. Yes, Lord.
Achilia upako wako wenye nguvu, achilia upako wako wa miujiza Bwana.
Masanderiando. Makorianderibishiki.
Oh, upako Bwana, upako wa kufufua wafu, upako wa kuponya wagonjwa, upako wa kufufua wafu Bwana.
Robosaka. Oh, Jesus. Rakabababa. Yes, Lord. Masaka baba.
Oh, tunahitaji ishara na miujiza itumike kwa watumishi Mungu, ili watu wengi Bwana, oh, wakajue wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayeweza.
Makandiribiki. Rasizi maka. Robosiki. Yes, Lord. Masanderiaka. Oh, yes. Makababa baba.
Yesu, tunahitaji ishara na miujiza katika jina la Yesu.
Wewe tuliye Bwana wa majeshi. Wewe unaweza mambo yote.
Robokori andaramaseke rikaramasaka rikorababosea ramasakari andarabaseke ribokori andaramasaya rikorabokori andarabasia.
Masanderi makababo. Manderiana. Asante kwa ajili ya Uturuki. Asante kwa ajili ya Takistan. Ninakurudishia shukrani Bwana.
Yesu, achilia upako wako, ishara na miujiza Bwana, watumike watumishi wako Bwana, ukawatumie watumishi wako Mungu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Baba, ninasema asante kwa ajili ya Uturuki Bwana. Ninakushukuru kwa ajili ya Uturuki. Asante Bwana kwa ajili ya Takikistan. Baba, ninasema asante kwa ajili ya Turkmenistan.
Upako wako Bwana, upako wa kuponya viwete Bwana, upako wa kuokoa wagonjwa Yesu, upako wa kutakasa wenye ukoma Bwana.
Asante kwa ajili ya Turkmenistan. Ninakushukuru we Bwana. Ni nani anaweza fanana na wewe Bwana?
Oh, rabakori andaramaseke ripokori andarabasaya rikorabakori andarabasaya mandarabakuria rikarabasaka rikorabakori andarabasaya mandarabo rapasaka rianda rikarabasaka rokoriabaseke.
Angalia uweza wako ni wa ajabu, nguvu zako ni za ajabu. Ninakuabudu Jehova, ninakutukuza Jehova. Ninasema asante kwa ajili ya Turkmenistan. Asante kwa ajili ya Uturuki. Hizi nchi naziweka mikononi mwako Bwana.
Baba, tunasema asante katika jina la Yesu.
Ninaomba ukainue watumishi wako, wafikie hizi nchi Bwana kwa miujiza, ishara na maajabu, kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu kwa sababu yako mafuta umeachilia juu ya watumishi wako Bwana. Uko upako wa nguvu jioni ya leo ulioachilia kwa watumishi wako Baba, tunasema asante.
Tunatamani kuona watu wakiokoka ndani ya hizi nchi Bwana, nchi ya Turkmenistan, nchi ya Uturuki, kwa jina la Yesu.
Pokea sifa na utukufu. Asante Bwana kwa sababu itatokea ishara na miujiza katika jina la Yesu.
Makababa sanderia makarianderemekisaka. Oh yes Lord. Makasekeria. Thank you Jesus. Makaria koroseke. Rakasendereka shaka.
Tutaenda kuingia kipengele cha ombi la tatu,
Thank you Jesus. Thank you Jesus.
ukiwa katika hali ya kumshukuru Mungu kwa hayo ambayo ameyafanya juu ya mataifa, taifa la Turkmenistan na Turkey. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hayo mataifa. Na sasa tunaenda kwenda kuombea nchi yetu ya Tanzania, na ombi letu la kwanza tunaenda kumwomba Mungu tukitumia damu ya Yesu
Thank you Jesus. Makaria kaseke. Yes Lord. Yes Lord.
tukatoe Watanzania wote toka kwenye mashimo ya mila, uchawi, desturi, mifumo ya giza pamoja na dini katika jina la Kristo Yesu.
Yes Lord.
Tunaenda kumwomba Mungu awatoe Watanzania kutoka katika mashimo ya mila, uchawi, desturi, mifumo ya nguvu za giza pamoja na kidini katika jina la Kristo Yesu.
Yes Lord.
Neno la Mungu katika kitabu cha Zekaria 9:11 linasema, na kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako, nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji.
Yes Lord. Thank you Jesus. Yes. Kashaka baba.
Na kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako, nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji.
Karakase. Makaria. Rakata bakorebeke.
Tukamwombe Mungu akapate kuweza kuwatoa na kuwachomoa Watanzania katika
Rakaseke. Maka mama kase. Maka baba baba kose.
uchawi, mila, desturi, mifumo yote ya giza pamoja na ule udini ambao unaendelea katika taifa letu.
Koseke. Makaria koseke. Makorebeke shaka baba.
Tumia damu ya Yesu, tumia jina la Yesu, mamlaka unayo.
Makase. Makaseke maka.
Fungua kinywa chako nawe ukaliweke huru taifa letu.
Yes. Makase. Rakasekeria baba.
Baba, katika jina la Kristo Yesu.
Baba, katika
Mfalme, nakushukuru tena kwa ajili ya taifa letu. Asante Baba kwa ajili ya nchi yetu hii nzuri Bwana.
Yesu, asante.
Hata sasa Baba tunarudisha shukrani na utukufu kwa ajili ya yote.
Ninakurudisha shukrani na sifa. Ninasema asante Jehova.
Asante kwa ajili ya amani.
Asante kwa ajili ya utulivu.
Ninasema asante.
Asante e Bwana, maana bado mkono wako umeendelea kupigania taifa letu.
Asante kwa ajili ya maombi ambayo tunaendelea nayo. Ninasema asante kwa ajili ya maombi tunayoendelea nayo, e Bwana.
Baba, hata sasa tunakuja tena mbele zako tukiungana kama kanisa e Bwana, tukileta taifa hili mikononi mwako.
Ninakurudisha shukrani na sifa Bwana kwa kiti chako cha enzi, e Bwana.
Baba, tunakuja kuharibu kila kazi za muovu ibilisi e Bwana.
Baba, nasema asante kwa ajili ya maombi ambayo tunaendelea nayo.
Tunaharibu kazi zote za kimila, kazi zote za kichawi, desturi na mifumo yote ya giza pamoja na mifumo ile ya kidini.
Raba kasheke baba kabamba seke makandere mekisha kababa.
Tunaiharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Yesu, nasema asante, maana ni wewe tuliye Bwana wa majeshi, hatuna mwingine Bwana.
Tunaiharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tunamimina damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu juu ya hizo madhabahu za kichawi, damu ya Yesu juu ya hizo madhabahu e Bwana za kidesturi, damu ya Yesu juu ya hizo madhabahu ya mifumo yote ya giza e Bwana, hizo madhabahu za kimila.
Tunasogea mbele yako. Ulisema maombi ya mwenye haki yafaa sana kama akiomba kwa bidii. Baba, katika jina la Yesu, makarianderemeki Baba, tunakuabudu Jehova.
Eo zitaya kaya rabo sitaya bahande ripo hikaya bazeteleba ripo popo hikaya bahanta yaba riata ya kaya rabose liva hikaya rabahande rebo sikaya rabasita.
Baba, tunasema asante kwa ajili Bwana ya nchi ya Tanzania. Nasema asante Bwana kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Tunakurudisha shukrani na sifa kwa kiti chako cha enzi.
Baba, tunaangusha mifumo yote ya kichawi, mifumo yote ya desturi e Bwana, mifumo yote ya nguvu za giza Baba, mifumo ile ya kidini yote tunaiharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Tunakushukuru kwa ajili ya uweza wako, asante kwa ajili ya nguvu zako, asante kwa sababu ya nafasi hii ambayo Baba umetupaka mafuta, nasi ni watoto wako Bwana, makuhani na wafalme.
Tunaiharibu yote kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Tunaposogea mbele ya kiti chako cha enzi Bwana, tunaendelea kuja mbele yako kwa damu ya Yesu.
Baba, tunakata na hizo madhabahu zao, tunazibomoa kwa nyundo ya Roho Mtakatifu, tunazibomoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Tunazamisha Bwana nchi hii ya Tanzania kwenye damu ya Kristo Yesu. Tunamimina damu yako Bwana, tukitubu na kuungama kwa ajili ya kila yale yote ambayo Baba alitendeka Bwana katika nchi hii ambayo Baba ni kinyume cha mapenzi yako, tunatubu na kuungama katika jina la Yesu.
Bomoka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Bomoka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba, kila madhabahu ya nguvu ya giza e Bwana ambayo ina operate kinyume na taifa letu, tunaziangusha hizo madhabahu, tunazibomoa hizo madhabahu, tunakatilia mbali e Bwana na wote wanaotumika pamoja nazo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe ni Mungu ambaye Baba unajua pale ambapo Baba umetutoa mpaka hapa ambapo tumefika, imegharimu neema yako ewe Bwana. Kwa hiyo Baba, ninazamisha Baba nchi hii kwenye damu ya Yesu.
Ziva hikayaba, ziva hikayaba, zata yakayaraba handerebosika, ripo hikayarabasete, liva handerebosete teleba yakayaba, ripo zaka yarabahande, ripo ya hikaya bazata yakayarabosa, rika yarabahande lebosete, ripa yakayabahanta yama, raka yarabahande lebozikaya, riata yakayarabozita yarabababa, shapo hikaya bahande lebosete leba.
Ninajua adui amekuwa akitumia zile sababu Bwana kutuonea kama nchi. Na leo hii Bwana ni kweli kabisa e Bwana, tumeendekeza mila na desturi, tumeendekeza Bwana Baba kwenda kwa waganga na kwa wachawi, tumeenda kutoa makafara ya mbuzi na kondoo, damu za watu na wanyama zimemwagika pasipo na hatia.
Baba, kila nguvu, kila mamlaka, kila falme, wale wote wanaotumika e Bwana katika malango haya ya giza, ya uchawi, ya mila, ya desturi, Baba tunawaangusha, tunaamuru waanguke kwa jina la Yesu Kristo.
Lakini leo hii e Bwana, ninasogea mbele ya kiti chako cha enzi, ninatumia damu ya Yesu, ninauliza damu yako ikamiminike Baba juu ya hizo nchi Baba, nchi nzima hii Baba ya Tanzania, ninaachilia damu yako Bwana kwa jina la Yesu.
Tunaamuru waanguke kwa jina la Yesu Kristo. Achia Tanzania yetu, achia taifa letu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na sasa kwa mamlaka ulionipa ninakwenda kinyume kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Achia Tanzania yetu, achia taifa letu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninakemea, ninasambaratisha, ninavunja katika jina la Yesu kila aina ya mifumo ya ibada za sanamu, mifumo yoyote ya ibada ya sanamu, kila aina ya mifumo ya giza na ya kipepo, mifumo ya uchawi mifumo yoyote ambayo ilikuwa imewekwa kule kuzimu, imewekwa Bwana zile madhabahu za shetani na zile yale
Tunaizamisha nchi ye Bwana, tunazamisha taifa letu Bwana damuni mwa Yesu Kristo, damuni mwa Yesu Kristo. Damu ya Yesu ikapige kelele e Bwana na kutuweka huru dhidi ya mila, dhidi ya uchawi, dhidi ya desturi, dhidi ya mifumo yote ya giza, dhidi ya Bwana ya yale mifumo yote ya kidini kwa jina la Yesu Kristo. Zavahaka ya bahande rebosika, shaprohika ya rabahande rebosetereba, liprohika ya rabahande reboseteteleba yakayama, riata yakaya rabahande reboseteleba hikaya.
makafara ya damu, damu za ndege na za wanyama na za watu, inabatilisha kwa damu ya Kristo Yesu, inabatilisha kwa damu ya Yesu, inabatilisha kwa jina la Yesu Kristo kila aina ya maagano na mikataba kwa damu ya Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Baba, ninaichomoa Tanzania katika hayo mashimo ya kidesturi. Ninaichomoa Tanzania katika hiyo mifumo ya kichawi. Ninaichomoa Tanzania katika hiyo mifumo ya Bwana ya kimila, hiyo mifumo ya nguvu za giza, hiyo mifumo ya kidini e Bwana.
Bwana, ninaomba nguvu yako Baba ikashuke na upako wako Baba ukateremke Bwana, ukakate kate na kuharibu yale makusudio yote ya ibilisi, mapepo na majini na manguvu yote aliyokuwa anachukua nafasi, yote akasambaratike, yote akaharibiwe kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ninaichomoa Tanzania kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Zava haka ya bahande, zipo hika ya bahanta, riaka ya rabosete, libro hika ya rabahande rebosatayaba, shapa haka ya rabazata ya raba, livoya hika ya bahande, shapro hika ya rabazata yaba, rata ya kaya rabahande lebosete te hika yama.
Makaseketeriakabobobobo ekabakashekeriakababa. Ninauliza fire, fire of the Holy Ghost, moto wa Roho Mtakatifu ukashuke kwenye kila kona Baba ya nchi hii, kila kona Bwana, ndani ya mikoa yote na wilaya na vijiji, tunaangusha zile madhabahu zote, madhabahu na viti vya enzi vya kishetani, ile mitandao ya giza iliyokuwa inatawala hayo maeneo yote ikaharibike, yote ikavunjike na kubomolewa, ikasambaratike kwa mamlaka jina la Yesu.
Wote waliosimama kinyume na taifa hili e Bwana, kwa kutumikia huo uchawi, hizo desturi, hizo mila, Baba, ninawafunga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninafunga hayo malango anayoyatumikia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninafunga hayo malango right now in the name of Jesus. And I command them to fall in the name of Jesus. Fall down in the name of Jesus. Ninawaamuru waanguke kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. By the fire of the Holy Ghost, ninaamuru wateketee saa hii.
Tunauliza moto, moto wa Roho Mtakatifu ukateketeze kila kitu ambacho shetani alikuwa amekiweka, Maana unasema wewe ni roho ya kuteketeza.
Ninawateketeza kwa moto ulao, The consuming fire of the Holy Ghost. I destroy them.
Roho Mtakatifu unaweza teketeza.
I roast them in the consuming fire of the Holy Ghost.
Tunakusii Baba, katika jina la Yesu, chochote kinachotesa nchi tunakisambaratisha, tunakivunja, tunakiharibu, tunakiteketeza, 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 tunakiteketeza kwa mamlaka jina la Yesu.
Wote wanaotumikia hizi mila, wote wanaoendeleza hizi desturi, huu uchawi na hizo nguvu za giza pamoja na udini juu ya taifa letu, ninawaangusha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Anguka jina la Yesu. Shapa ya kaya rabahande rebosika.
Tunauliza moto.
Ninawateketeza kwa moto ule ulao. Wewe Mungu jibuye kwa moto, ukashuke kwa moto ule unaokula.
Rabakababa seke makabobobobobo rabakaseki ziba rokosheke bebebe lakasizi baka rokoshenderiana rakabobobobobo remakanderimeke rakasekiziba.
Baba, ukawaangamize. Baba, ukawateketeze kwa jina la Yesu Kristo. Zaya bahande rebosika. Ripo hika ya bahande rebozikaya. Baba, tunaomba mema yakadhihirike juu ya taifa letu.
Kwa damu ya Yesu, damu yako Bwana ikashuke na kuunguza na kuteketeza kila kitu cha mwovu shetani kilichokuwa kinatawala Baba katika Baba nchi hii, zile roho za uchawi, ibada za sanamu, katika jina la Yesu zivunjike, ziharibike kwa mamlaka jina la Yesu.
Tunaomba mema yakadhihirike juu ya taifa letu, wala sio maovu, e Bwana. Baba, katikati ya hiyo ghadhabu, Baba, katikati ya huo mkono wako wa hasira, tunakukumbusha rehema, e Bwana. Kumbuka rehema, e Bwana. Kumbuka rehema, e Bwana. Maana kama kanisa mfalme tunasimama, e Bwana, tukikusii Bwana, usipate kuweza kuachilia mkono wako wa hasira juu ya taifa letu kwa haya maovu ambayo yamefanyika juu ya taifa letu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Tunautumia damu ya Yesu, tunatuma damu ya Yesu, tunabatilisha yale makafara yote tunayabatilisha kwa damu ya Yesu. Tunabatilisha makafara ya ndege, damu za ndege, za wanyama na za watu, tunabatilisha katika jina la Yesu.
Ninalifunika taifa hili kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, na moto wa Roho Mtakatifu ukaharibu kazi zote za kimila, za kichawi, za desturi na mifumo yote ya nguvu za giza na ile mifumo yote ya kidini.
Tunaitoa Baba nchi kutoka kwenye kila aina ya maambukizi, kila aina ya manyunyizo, kila aina ya viapo kwa jina la Yesu vya giza, kwa jina la Yesu tunamwaga damu ya Yesu kwenye barabara zote pekee Baba, barabara hii Bwana ya Morogoro Mfalme mpaka Mwanza, tunamwaga damu ya Yesu huko.
Baba, iteketee kwa ule moto ulao, iteketee kwa ule moto ulao. Zavahaka ya bahanta ya bahande libro hika ya rabazata tayaba shaka ya rabahanta ya rabuse livo hika ya rabazata tayaka ya baha riaba ya kayabo seteleba libro hika ya bahande rebozikaya shapra ya kaya bazata ya bahande lipro ya hikaya bahande rebo setetele bahika la prohika ya rabazata ya kaya bahande.
Kama kuna makafara yoyote yaliyokuwa yamewekwa kwenye hiyo barabara, tunamwaga Bwana damu ya Yesu kule Pwani na Morogoro na Dodoma. Baba, hilo lango tunalifunga kwa jina la Yesu. Kuanzia saa hii chochote shetani ulichokuwa unakifanya hakina nafasi kwa jina la Yesu. Shaka mama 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 makandianerimekeshaka rosizi baka.
Baba, tunalifungua taifa la Tanzania kwa damu ya Yesu Kristo.
Baba, tuna katika jina la Yesu tunatangaza kufunguliwa, tunatangaza uponyaji, tunatangaza uzima, tunatangaza Bwana kufunguliwa kwa damu ya Kristo Yesu.
Tunalifungua taifa hili, e Bwana, kwa damu ya mwana kondoo. Tunalifungua taifa hili kwa uweza na nguvu ya jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu.
Rakabakose makashekiriaka rokoboboba makasekerema rakosekezemaka rokosakebebebe makasekeriakobo.
Zapro hika ya bahande lebosika. Baba, tunakushukuru. Baba, tunasema asante.
Baba, tunakushukuru.
Basi tutaenda kuingia ombi letu la pili, tukiendelea kuombea taifa letu.
Makaseke makarabakosa rakababa rakabakoseke rakoshake bebebe rakasekeza raba rakoseke mama
Ombi letu la pili tutaenda kuomba Mungu akapate kuweza kuinua waombaji, wale wazamiaji wenye mzigo kama wa Ana pamoja na Simeoni, ambao hawatajishughulisha na mambo mengine zaidi ya kuliombea taifa la Tanzania mpaka maono, malengo na mipango ikue, ikazae
makaseke rekabasake rokochaka rekababaka rebekeshaka rakaseke rekababaka makaseke makarobobo rimakarebe rokobaba rakababa rakababakose rekababa makasheke makasekeria
na kutawanyika katika nchi nzima na kunufaisha Watanzania walio wote. Tutaenda kumwomba Mungu akainue waombaji wale wazamiaji katika kweli, ambao watakuwa hawana ajenda nyingine mbele za Mungu ila kuombea taifa tu, kuona maono, malengo na mipango ikikua na ikienda kwenda kuzaa na kuwa na manufaa kwa ajili ya wananchi wote wa taifa la Tanzania.
makasekeria rakababoseke makasheke bebe rakabababa rabababaka rekeshaka rekababa ramakaseke makorianda rakaneribe rakaseki makaseki makarobobo rekababaka rakasekizema makanderia rokosekizama makababa rakabababako rakaba rakosake bebe rekabababa
Neno la Mungu katika kitabu cha Luka mlango wa pili mstari wa 25, 37 na 38, neno la Mungu linasema, palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti wa Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi.
makare makasheke rakaseki bebe rakababa makase makase madose rokobobo rakababa makaria rakabebe rebebebe makababa makaseke makosezi makorobobobo rekababaka makosheke rekesheke makorobo rekibebe shekibobo makase
Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya unawali wake. Mstari wa 37, naye ni mjane wa miaka 84, haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana na kufunga na kuomba.
uribibi makaria maka yandiribi shakamandorobo makaria roseki babaka rekaseke rakabakoseke makasekeria kababa makorobobobo makareke bebe rakaseke bebe makobobobaka
Na ule mstari wa 38 unasema, huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika jina la Yesu Kristo. Basi tunaenda kumwomba Mungu akapate kuweza kutuinulia hawa waombaji ambao ni wazamiaji, akapate kuweza kwenda kuwazaa, Akapate kuweza kwenda kuwazaa, akaweke huu mzigo, akawashurutishe popote walipo, wasiwe na shughuli nyingine yoyote ile iwayo, bali kuombea taifa hili mpaka kuona maono, malengo na mipango yote ya Tanzania ikikua, ikidhihirika na kuweza kufikia na kunufaisha Watanzania wote kwa ujumla wake.
Makose makande makande mandere makase makande rosizi maka roko makande rikasaka makande makande rakaba baba roseke makaba baba rikaseke rakaba rakoseke makosheke baba makaba baba rekaba baba rakaseke shaka baba rimandere maka
Zaya bahika ya bahata ya rabosa. Nataraji kuona wewe kama Mtanzania, ninajua sote hapa tu Watanzania, nataraji kumwona kila mmoja ukienda mbele za Mungu ukiomba, omba, maana maono na malengo na mipango ikifanikiwa, hakika wewe kwa namna moja ama nyingine nawe unaguswa automatically. Usipoombea hatima ya taifa hili, sijua unakusudia nini juu ya maisha yako wewe mwenyewe.
rimakandere rimakandereme rakanderemeke ramakanderemeke shoko rababababo makariandereme rakosizi manzomo rakasaka baba makopapabo rekaba makandereme rosaka baba rakababaka rakamamaka roseke bebe manenimiki shoko rakabakasheke rikababamando rakoseke bebebe rabasaka bababo rekababakanda rebekisho.
Sifa hikaya bahande rebosika zika ya rabosete tele hikaya bahanta yama. Ninajua tumechoka, lakini jitie nguvu mtu wa Mungu. Mungu anataraji kutumia hicho kichwa chako, kinywa chako. Anasubiri ufungue kinywa chako akakijaze, akakijaze. Mwambie hoja zako, ongea naye, ongea naye, ongea naye kwa jina la Yesu. Sema na Bwana, usikae kimya mtu wa Mungu. Sifa yakaya bahande rebosika shapro hikaya rabazaka ya rabosete riaba baba zekere bahande lebosika ya bahata la prohika ya rabahande lebosika ya bahanta yama libro hika ya rabazete lebaika ya bahanta yama libro hikaya bahande lebosete televayaka ya rabosa rata yaka ya rabahande lebosika ya rabosa kayaba libro hika ya rabazete lebahikaya.
Baba, katika jina la Yesu tunaendelea kusogea mbele yako Baba kwa ajili ya nchi ya Tanzania. E Bwana, tunakiri ya kwamba nchi ya Tanzania, e Bwana, ipo katika hali ambayo inahitaji waombaji zaidi, kama ambavyo kanisa linahitaji waombaji zaidi na kipekee hata kanisa hili. Kwa hiyo Baba, tunasogea mbele yako e Bwana, kwa jina la Yesu tunakusihi e Bwana, tunapoileta nchi hii ya Tanzania, tunaileta mbele yako Bwana, katika madhabahu yako, katika jina la Yesu.
Baba, tunaomba juu ya waombaji ambao ni wazamiaji. Baba, we pray for these intercessors.
Tunajua kabisa ya kwamba hii nchi Bwana, unalo jambo ambalo umelikusudia, unalikusudia hili, unalikusudia hili.
Wakazaliwe e Bwana kwa ajili ya kuombea taifa letu, wala wasiwe na kazi nyingine yoyote, wakawe na mimba e Bwana, mimba ya kuona
Hii nchi kuna kitu umekopesha hii nchi Baba, katika jina la Yesu.
maono, malengo, mipango ya taifa hili ikikua, ikizaliwa, ikikua e Bwana, na kuweza kufikia Watanzania wote, ikinufaisha Watanzania wote kwa jina la Yesu Kristo.
Uko mpango ambao Baba umeuivisha hii nchi Bwana, kuivisha hii nchi katika jina la Yesu. Rakababa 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 makarabe rakabakaseke rakababa rakasekerianda rakamamama.
Baba, tuinulie wana maombi hawa. Baba, tuinulie wana maombi hawa. Mashariki ninaita, magharibi ninaita, kaskazini na kusini mwa Tanzania ninaita waombaji hawa kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, kuna kusudi lako Baba, liko kusudi lako Baba katika nchi hii Baba, hilo kusudi Baba tunapoona kuzaliwa halitatimia mpaka Baba
Wherever you are, come forth right now in the name of Jesus. Wherever you are, I'm calling you forth in the name of Jesus.
watu wameliombea linapotakikana.
Zikayabasata yaba, libo hikayarabahande, zipro hikayarabasata, ratatayarabahika, zivo hikayarabahande rebosika, rataya hikayarabasata, popo hikayarabahande rebosikaya.
E Bwana, angalia Mungu, umepata fursa ya kuomba kwa ajili ya nchi ya Tanzania, lakini tunaamini Bwana maombi haya ambayo tunayo, they are not enough. All these prayers, they are not enough.
Popote mlipo, ninawaita right now in the name of Jesus.
Father God, to establish the will of God, the purpose God, lile Baba kusudi lako katika nchi hii.
Ninawaita right now in the name of Jesus. Zivo hikayarabahande rebosika, riata yarabahande rebosikaya, rata yarabahande rebosete, libro hinde rebozikaya.
Ndio maana Baba, katika jina la Yesu tunasimama na damu ya Yesu, tunasimama na damu ya Yesu, tunasimama e Bwana na damu ya Yesu, tunasimama na damu ya Yesu.
Popote mlipo waombaji, waombaji wale wazamiaji ambao Baba hawatakuwa na shughuli nyingine, ambao Baba hawatakuwa na excuse juu ya ndoa zao, juu ya watoto wao, juu ya waume zao, juu ya wake zao, bali ukaweke mzigo ulio mmoja kuombea taifa hili e Bwana, kuona maono, malengo, mipango.
Tunaomba e Mungu kwa jina la Yesu, e Bwana Mfalme ufalme mwenye nguvu, rekabaka rokosheke baba makateria kobobo ikababakande ikabokoseke bebe rosakababaka rebekeria kabababo rekarabakasheke bebebe ikababakarabosa.
Baba, hiyo mimba ikatungwe ndani yao Baba, wakazae rata hikayarabozita ya bahika.
Baba, katika jina la Yesu tunaomba Bwana, inua Baba kina Samson,
Baba, mzigo ukawe ni mmoja. Ziva hikayarabosika rata yakayarabahande lebozikaya lipro hikayarabosete zapro hikayarabahande lebosaka rata yahande leborika ropopopo hikayarabosata riapa yakayabahande lebozikaya.
Baba, inua Baba, inua kina Simon, watu ambao wataweza kuomba ili nchi hii Baba katika jina la Yesu iweze kuzaliwa. Makaseke makaseke bebebe bebebe rimaka yes kababaka yes kababaka rekoboboko sheke mama mama.
Baba, ninakataa excuses juu ya hawa wana maombi, juu ya hawa wazamiaji.
Baba, inua Baba wamama wale, inua wale ambao wamestaafu, inua wale wamama waliostaafu, inua wale baba waliostaafu, inua Baba pia na vijana na wamama na wadada Watu watakaomba Baba, watakaomba kwa ajili ya nchi hii.
Pasiwe na sababu, pasiwe na sababu. Kwa jina la Yesu Kristo ninafunga hayo malango ya sababu, ninafunga hayo malango e Bwana ya sababu zozote zile ziwazo zitakazowafanya wasiombe katika kweli kwa jina la Yesu Kristo.
Akababa roseke bebeke rakaseke babambaka seke baba makenderi maka roseki zimaka baba makorianderemeke rakoboko seke bebebe makanderi kishaka rakabakase makanderi kishoko rababako seke makanderia rosaka baba makarebeke rakoseke makabaka makanderi mekishaka bobo
Rata ya kayarabose teika ribo hikayarabasete reba ikaya savahande rebo sete tereba ikayarabahando riaba ya kayarabosete reba lipro hikayarabazaka yarabasita. Baba, ninaongea na mashariki na magharibi, kusini na kaskazini ya Tanzania. Vifaa hivi e Bwana, vifaru hivi e Bwana, vikazaliwe kwa utukufu wako kwa jina la Yesu Kristo.
makanderi mekishaka baba rosezi makanderimi rosekezi makorobobo rakababa rekababa rekarabakosende rekazimakandaremekishoko rakaseria kababa rekababa kanderimeke resakababa kanderimeke rekababa kosanda rekababa sakariana.
Rata ya kayarabosete libro hikayarabazikaya shata tayarabose kereba livoya hikayarabahande rebosa libo hikayarabasata tayarabahande lipro hikayarabazikaya bahando shapa yakayarabosete televa zavahande rebosete lipro hikayarabahande lebositaya zavaha kayarabahande lebosikayaraba o ziva yakayarabahande lebosakayaba.
Baba, inua waombaji Bwana, inua wamama, inua wababa, inua wakaka, inua vijana, inua baba, inua mfalme, watu watakaoombea ile kusudi lako Bwana ndani ya nchi hii liweze kusimama kwenye serikali, kwenye mahakama, kwenye bunge, kwenye social media Baba, kwenye media Baba, kwenye mashirika ya kidini, katika jina, kwenye NGO na kila mahali, kwa jina la Yesu.
Baba, ninakushukuru, asante kwa ajili ya waombaji hawa. Wewe Mungu wetu ni mwaminifu hata kuwainua huko walipo, e Bwana. Ninaachilia roho ya kushurutisha ikapate kuweza kushuka ndani ya mioyo yao katika jina la Kristo Yesu wa Nazareti aliye hai.
Makabaka makoriandere wakababa makandere misaka roko shaka mama roko baba rekababa kaseke rakoseke lianeri makasa makosa kerebebe rakosenderi maka rokoshanderi makababa rimakanderi rokosanderi ramando rokosa rikababa baba ramamama makandebeke rakaseke bebeke rakoseke bebekesha makorikishaka rakababa rimakanderimi rokoseke zamaka rokobabaka rimakanderimi rimakanderimi rinkamandorosa rimakababa rikanderemekishaka ramakanderemeke rakaseke rimakanderekishaka rokoseke rokosheke bebebe makanderebekishaka rekamandere makashekeriaka rakoboboboko remakanderebeke ramakasekezi makarebeke rokosande
Zava haka ya rabozita. Na ombi letu la mwisho katika kuombea taifa letu, tunaenda kuomba Mungu atuinulie waonaji na manabii wa kweli kama nyakati za Mfalme Daudi katika nchi yetu hii, tukapate kuweza kuexperience kitu kama hichi, watakaotuwezesha kuona na kugundua hila zote za ibilisi na kuweza kuzidhibiti kabla hazijaweza kuzaa matunda kwa jina la Yesu Kristo. Tutaenda kumwomba Mungu akatuinulie waonaji na manabii wa kweli kama ambavyo alifanya katika kipindi cha nyakati zile za Mfalme Daudi, akafanya vivyo hivyo hata kwetu katika taifa letu katika kipindi hichi, watakaosaidia kugundua hila zote za ibilisi kabla hazijaweza kwenda kuleta uharibifu wa aina yoyote juu ya taifa letu. Neno la Mungu katika kitabu cha Nyakati wa Kwanza 29:29 mpaka 30, neno la Mungu linasema,
kamamama rakasebeke rakasekere rakoboboboko rakasekere roshandare rakosekereme makande rakosekerebe ribabakase
basi habari za Mfalme Daudi mwanzo na mwisho, angalia, zimeandikwa katika tarehe ya Samueli muonaji, na katika tarehe ya Nathani nabii, na katika tarehe ya Gadi muonaji, pamoja na kutawala kwake kote na nguvu zake zote.
rakabakase rikasekerebeke rakasenderebaka rokoshekebe makababa rokoshekebebe makamamama rebababa ribibike rekaseke rakobaba rikishike makadere rikasizima makobo rimama ramadere rabakase maderebeke ramama ribababo rimakare makarebe ribababo sakaria neremi shakorobosa.
Basi kama Mungu ambavyo aliweza kuinua Samueli, aliweza kumuinua Nathan, aliweza kumuinua na Gadi, vivyo hivyo Bwana wetu akapate kuweza kutuinulia vifaa kama hivi, wale watenda kazi watakaoenda kusimama na taifa, watakaoenda kusimama na rais na serikali yetu kwa ajili ya kupeleka nchi hii mbele na wala sio kuipeleka katika uharibifu wa aina yoyote ile iwayo. Baba, katika jina la Kristo Yesu Mfalme, tunakuja tena mbele zako Jehova zika ya rabo sika ya basata. Baba, ndiye wewe Mungu ambaye ulionekana katika nyakati hizi e Bwana,
Baba, katika jina la Yesu tunakuabudu e Bwana, tunakutukuza e Mfalme, tunakuheshimu Mungu.
na wewe Mungu ambaye neno lako linasema wewe ni Mungu usiyebadilika.
Hakika Baba, hakika hakuna mwingine kama wewe. Wewe ndiye Bwana wa mabwana, wewe ambaye upo kwamba upo.
Wewe ni yule yule e Bwana, ndivyo maandiko yanavyotambia e Bwana katika kitabu kile cha Waebrania.
Ninakuabudu e Mfalme Baba, katika jina la Yesu.
Wewe haubadiliki, jana, leo na hata milele, wewe ni the same God.
Hakika hakuna mwingine kama wewe Bwana. Kwa hiyo ninakuabudu na kuadhimisha Baba Mfalme, ninakupenda kwa jina la Yesu.
Basi Bwana, tunakuomba kama kanisa tukipatana kuomba juu ya taifa letu la Tanzania.
Sante Baba, kwa sababu ulisema kwamba maombi ya mwenye haki yafaa sana kama akiomba kwa bidii.
Baba, tunaomba ukapate kuweza kutuinulia
Tunaona wakati ule wa Daudi Baba, kulikuwa na kina Gadi, watu waliokuwa Bwana wanasimama kwa jina la Yesu.
wale watumishi, wale watakaoenda kusimama na serikali yetu, watakaoenda kusimama na taifa letu, wale waonaji in the likes of Samuel, wale manabii in the likes of Nathan.
Manabii wale ambao wakina Gadi, wakina Nathan, wakina Samuel, Bwana Mungu wa mbinguni Baba, tunajua kwamba hao watu ambao walimsaidia Daudi Baba katika kuongoza na kufanikisha taifa La Israeli.
Baba, ukawainue tena katika zama hizi kwa jina la Yesu Kristo. Zaka ya rabosete Libro hika ya rabahande.
Kwa hiyo leo hii Baba, tunaposimama mbele yako Mungu, katika jina la Yesu, tunaposimama mbele yako tunakuomba Mungu, rakasheki baba rokoseki baba yani baba Baba, katika jina la Yesu, endelea kutusaidia.
Rata ya kayarabosete televa. Riata ya rabosikaya. Baba, wale watumishi walio wa kweli wala sio walio wa uongo. Baba, ukatuinulie manabii. Baba, ukatuinulie waonaji kwa jina la Yesu Kristo. We pray for these seers. We pray for prophets in the name of Jesus.
Tunachotamani Mungu, watu ambao watasimama Bwana, watu ambao Baba, watu ambao watakaosimama Jehova rakoseki babaka rakemaka Baba, katika jina la Yesu.
Savahande rebo sakaya rabahande. Liproya hikaya rabasata ya bahika. La prohande rebosete. Baba, watakaoweza kusimama imara pamoja na taifa letu, watakaoweza kusimama imara pamoja na rais ye Bwana, wakinena ile iliyo kweli, wala sio kunena yale yatakayopendeza yule rais labda kwa yale anayotaka kusikia, bali wakanene kwa ujasiri wote yale yote ambayo unasema nao e Bwana juu ya taifa letu, kama ambavyo ulifanya na Samueli.
Sasa tunahitaji Bwana Baba, kabla hujarudi, natamani hii nchi Baba iweze Baba kupinduliwa, ikafanyike kuwa ya kiroho kwa jina la Yesu. Baba, wakati ule wakina mitume Baba, mitume walipindua mji, mpaka watu walikuwa wakitokea huko wanasema wale waliopindua mji wamefika na huku.
Baba, vivyo hivyo tunaomba ukafanye na nchi yetu kwa jina la Yesu Kristo. Raba zita yakaya rabahande liprohika ya rabozete televaikaya rata yandorobosika libo zete rebahaka zavahande rebosete telebayakaya rabahando liproya zikaya bahande rata ya rabosete telebahika ripo hekere bazitaya rataya bahande lebosete televa librohika ya rabozita sapaya haka ya bahande liprozita ya rabahaka ya rabosete librohika ya rabahande rebosete telebaikaya.
Baba, tunatamani Mungu, katika jina la Yesu, wale waliopindua mji na wakafike na Baba wakainuke Bwana ndani ya nchi hii, watu waliopaka mafuta mabichi, mafuta ya Roho Mtakatifu, mafuta ya kueleweka, mafuta yasiyogoshiwa, watu ambao wataona very clear, wataona kila kitu sawasawa. Wakina Samuel Bwana wa leo, wakina Nathan wa leo, wakina Baba Mungu wa mbinguni Gadi, kina Gadi wa leo, watu ambao Bwana katika jina la Yesu watakaosababisha uamsho mkubwa.
Baba, tunaomba wale walio watumishi wa kweli kama vile kina Samuel, kina Nathan, kina Gadi, Baba wakazaliwe, Baba wakaibuke huko waliko nyikani, wakatoke huko e Bwana, na kuja kulipeleka taifa hili mbele, na kuja kusimama na ile kweli ambayo unaweka ndani ya mioyo yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Rakabakoseke makanderime rokoshike maka maderimaka makandrimeke rokotekebe rakababa makeriane ye babasaka ye babakachekebe rimakanderime.
Wala wasiwe na uoga wa aina yoyote ile wayo e Bwana, bali wakanene
Inawezekana Bwana kuinua Baba, kuinua Baba watendakazi. Inawezekana Bwana kuinua watendakazi Jehova, kuinua Bwana rokoboboseke Baba, katika jina la Yesu.
kile ambacho Roho anasikia ndani yao, kile Roho anachosikia kutoka kwako ndicho wao wakapate kuweza kwenda kukinena.
Rokose makanderemeke rakaseke mandoroseke rababakande shaka mamando rema kama kosheke riba bobobobo rema kanderemeke rema oria kababase makori anderemisaka.
Sabro hikayarabosete, ili wasiweze kutupeleka katika uharibifu we Bwana, bali wakapate kuweza kuturudisha na kuturejesha katika ile kalenda ya mbingu, kupeleka taifa hili mbele kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Baba, acha wakafanyike Bwana kuwa spiritual cover Baba, katika kwa jina la Yesu tunaomba Bwana wafanyike kwa spiritual cover Baba katika nchi hii, kuinua Bwana.
Baba, ninakushukuru sapa ya kaya rabosete, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Ninasema asante Mfalme. Lipro hika ya rabosete zava hande rebosete teleba zava hande rebosikaya.
Baba, tunajua Bwana watu wenye national anointing, watu wenye international anointing, watu wenye local watu wenye international and regional anointing, watu ambao Baba katika jina la Yesu ribakaseki makoba baba, tuone Baba vijiji vikiinuliwa, Baba tuone miji ikiinuliwa na mikoa Bwana ikiinuliwa, watu wakiinuliwa kutoka kila pande katika jina la Yesu Kristo.
Mfalme, ninasema asante Baba, ninakushukuru. Ninajua vifaa hivi huko vilipo vinaibuka, vinaenda kuguswa na kuinuka na kutenda kazi kwa ujasiri wote kwa jina la Yesu Kristo. Tunalihimidi jina lako, tunasema asante Mfalme. Shapo ikayarabahande rebosikayaba.
Orabakaseke mama makaseri akoro baba.
Asante Jehova, tunakuabudu.
Baba, tunakuabudu maana ni wewe peke yako Bwana.
Asante Mfalme, tunakutukuza. Asante kwa ajili ya nchi ya Tanzania Jehova, utukufu na heshima vina wewe Mungu, maana tunaamini ya kuwa umetenda katika jina la Yesu, amen.
Makaseke ribaba roko baba wimakaba wimakase wimaka wimakase wimando wimaseke makababa makariakose ribababaka rokoseke
Tutakwenda kuomba tena kwa ajili ya mwili wa Kristo. Tutasimama na neno la Mungu kwenye ombi letu la kwanza. Tutasimama na neno kutoka katika kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 11.
rakase oriana rokoseza maka
Neno la Mungu nasema, kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu mkimtumikia Bwana.
rokosi rimandare rokosaka Yesu resama
Kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu mkimtumikia Bwana. Tutakwenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu, wabatize viongozi wa kanisa la Tanzania kwa watu wako wa roho ya bidii, kwa watu wako kwa roho ya bidii katika jina la Yesu.
rokobaba remishaka kasaka.
Nenda mbele za Mungu, omba roho ya bidii katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunalihimidi na kulitukuza jina lako Jehova. Asante maana wewe ni Mungu wetu, wewe ni baba yetu. Asante maana hakuna wa kulinganishwa na kufananishwa na wewe Mfalme. Asante kwa ajili ya neno lako Warumi 2:11. Jehova, umesema ya kuwa si Kwa ulegevu, lakini kwa bidii Mungu, tukiwa na juhudi katika roho zetu, tukitumikia wewe Bwana. Nasi Mungu tunakuja mbele zako Jehova kama kanisa Mungu wa mbinguni la Tanzania, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunaomba Jehova ukatubatize kwa roho ya bidii. Tunaomba Jehova ukabatize viongozi wote wa kanisa la Tanzania kwa roho ya bidii katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunasihi Mungu wa mbinguni kwa neema yako Jehova, katika jina la Yesu Baba ukabatize viongozi wote Mungu wa kanisa la Tanzania Bwana. Rabo seke ribo koria mayanda rabo seke rima yeke teriando robo, katika jina la Yesu tubatize Bwana kwa roho ya bidii Baba, katika jina la Yesu. Tunakataa roho ya ulegevu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunakataa roho ya ulegevu, mfalme wa amani. Baba tusaidie kwa neema yako. Tunajua Mungu kwa kujitahidi kwetu peke yake hatuwezi, lakini tunahitaji roho yako Mtakatifu katika jina la Yesu. Rabo sekeriando robo rikarama yezeketerianda yando rikarama koria ya seketeriando robo rima mama yando robo koria masaka, katika jina la Yesu.
Shaka rika mama rosandere maka.
Baba tubatize kwa roho ya bidii, bidii katika kukucha wewe Bwana, bidii katika kuendelea kutumikia wewe katika jina la Yesu, bidii katika maongozi katika kanisa lako Bwana, pasipo kuchoka Mungu, katika jina la Yesu. Tunaomba Mungu ukatubatize, ukabatize viongozi wa kanisa lako la Tanzania, ukabatize Mungu wachungaji, ukabatize wainjilisti Bwana, ukawabatize mitume, ukawabatize manabii, ukawabatize walimu na wote wanaosimama kama watumishi wako Mungu katikati ya kanisa la Tanzania kwa jina la Yesu Kristo. Baba tubatize kwa bidii katika jina la Yesu. Baba tubatize kwa bidii katika jina la Yesu. Robo shekeriando robo rama yezeketeriando, tubatize Bwana kwa roho ya bidii katika jina la Yesu. Baba tunakuhimidi, tunakutukuza. Ukisimama na neno hilo hilo, nena mbele za Mungu tena, omba tena Baba katika jina la Yesu. Wabatize viongozi wa kanisa la Tanzania na roho ya ufuasi na roho ya utii. Baba tunasema asante tena Mungu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba tunasihi tena kwa neema yako Mungu ukatubatize kwa roho ya utii katika jina la Yesu. Mungu kwa neema yako katika jina la Yesu ukatufanye kwa wafuasi wako, ukatufanye kwa wafuasi wako e Bwana katika jina la Yesu, ili tukatende yale ambayo Bwana wewe uliyatenda, mfalme wa ajabu, ili tukanene yale ambayo Mungu umekusudia tuyanene Bwana katika jina la Yesu. Tupe kutii Mungu. Rabo yezeketeriando robo. Baba tunaomba utii Mungu, utii kwa viongozi wa kanisa la Tanzania katika jina la Yesu. Rama yezeketeriando rikarama yezekete rikariando robokoria. Baba tunaomba utubatize, Baba tubatize kwa roho ya utii katika jina la Yesu. Baba tufanye kwa wafuasi wako neema Mungu ya kufuata wewe, neema ya kutenda Bwana sawa sawa na vile ulitenda Mungu, neema ya kukuangalia wewe Bwana na kufanya Mungu yale ambayo Bwana unayataka tufanye kwa ajili ya utukufu wako Jehova, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunaomba hiyo neema Bwana juu ya kanisa la Tanzania, kwa viongozi wa Tanzania Bwana, kwa ajili ya utukufu wako Jehova, kwa ajili ya utukufu wako Jehova, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes, Lord. Masaka baba, imaka baba, imandere maka, rika baba baba, rika rabakandere, rosaka, makariandere miki, rakaseki zimama, rika baba baba baba, rika baba kandere miki shaka. Ye Bwana Mungu wa rehema, tunakuja mbele yako Bwana kwa ajili ya kanisa la Tanzania katika jina la Yesu tunalileta mbele zako e Bwana.
Baba ukatuondolee roho ya kiburi, roho ya kutokutii Bwana, katika jina la Yesu, roho ya kufuata mambo yetu.
Rokosheke bibi Mungu rimeke rakaseke bebe raka mama mama, tunakuja mbele yako kwa damu ya Yesu makaseke, tunaendelea kuja mbele yako Baba, tukizamisha Baba kanisa la Tanzania tunalileta raka mama maka mama rika baba makaniriki rokoseki bibi raka baba baba rimanda rika baba.
Ramazekete riando robo yando rikarabo zekete ribo yeze rikarama yezekete rima yekete riando robo rikarama yando robo rikarama yezekete riando, katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, Mungu mwenye nguvu, rabo yezekete riando robo koria, wewe Mungu unayeweza mambo yote Bwana, ukatubatize Mungu.
Baba unaongoza, unaendelea kuzamisha kanisa la Tanzania, tunaliweka mikononi mwako kwa jina la Yesu, tunaliweka Baba rokoseke beke Lord, makande rimikeshaka makande rokosizima makande rokoseke makande makande riandiribisha maka rosezima makandiribeke mama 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 e Bwana masekizi makandoromo rokoseke makandirimeke rokobaba rakababa ekamakanda rakamama makandriki
O ramasekeriando robokoria, wabatize viongozi Mungu wa kanisa la Tanzania e Bwana, kwa roho ya ufuasi, Kwa roho ya bidii, kwa roho ya utii, katika jina la Yesu. Baba, tunasema asante. Asante kwa ajili ya kanisa la Tanzania. Asante kwa ajili ya viongozi wa kanisa la Tanzania. Asante kwa ajili ya wafuasi wote, Mungu. Utukufu na heshima vina wewe Bwana. Katika jina la Yesu tunakuabudu, tunakutukuza, maana unaweza Jehova, katika jina la Yesu. Amen. Twende tena mbele za Mungu. Tutasimama na neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 13 mstari wa 21. Kutoka 13:21, neno la Mungu linasema, Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku
makasekezi maka makasekeri le mama seke
ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru wapate kusafiri mchana na usiku.
rakamama
Walikuwa ni wana wa Israeli. Lakini tutakwenda kuomba kusimama na neno hilo ya kwamba Baba, katika jina la Yesu tunaomba uwepo wako uende na kila kiongozi katika nchi hii ya Tanzania, katika udiwani, ubunge, uraisi, kwa miaka hii mitano, kwa jina la Yesu.
ekamama ekamama. Yes, Lord. Rimikisha
Basi tuende mbele za Mungu tena, tutakwenda kuomba ili Mungu akapate kuwatangulia viongozi wetu wa kanisa la Tanzania.
ekamama ekamama
Omba ili tukapate kuongozwa na Mungu, ili viongozi wetu wakapate kuongozwa na Mungu. Utakwenda kuomba kwa ajili ya mwili wa Kristo, hivyo utakwenda kuomba kwa ajili ya viongozi wa kanisa la Tanzania, ili Mungu akapate kutuongoza, Mungu akapate kuwaongoza kama alivyoongoza wana wa Israeli.
rakamama
Aliwaongoza kwa nguzo ya wingu mchana, lakini usiku aliongoza kwa nguzo ya moto. Mungu anaweza kutuongoza na kulifikisha kanisa pale anataka. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunakuabudu tena, tunakutukuza, maana wewe ni ishara na ajabu. Matendo yako ni makuu tena yanatisha kama nini Bwana. Oh, asante maana tumeona katika neno lako Jehova, ulipotoa wana wa Israeli kule Misri Jehova, uliongoza kwa wingu lako Bwana mchana, uliongoza kwa nguzo ya moto usiku ili wasipotee. Ndivyo Bwana tunakuja tena mbele yako kama watoto wako, kama kanisa lako Tanzania Bwana, katika jina la Yesu. Baba, tunajua kuwa tunao viongozi ambao umewaweka juu yetu, tunao viongozi ambao umewaweka mbele yetu Bwana. Kama wao Mungu atakwenda kinyume na kupotea, hakika Bwana nasi tunaweza kufika mahali ambapo Bwana hukukusudia. Hivyo Mungu, tunakuja mbele zako Bwana kwa rehema zako na neema zako. Tunaomba uongozi wako Jehova, tunaomba uongozi wako Mungu juu ya viongozi wa kanisa la Tanzania katika jina la Yesu. Unazo namna nyingi Bwana za maongozi, unazo namna nyingi Bwana za kusema nao. Oh, ramasekeriando robo yanda ramazeketeriando, maana wewe ni Mungu hujawahi shindwa na jambo lolote. Baba, hatutaki kupotea tena katika mwaka huu 2021. Tunahitaji maongozi yako ye Bwana, tunahitaji maongozi yako Jehova, katika jina la Yesu. Ramasekeriando robo koria. Baba, ukaliongoze kanisa lako, ukaliongoze asubuhi, ukaliongoze mchana, ukaliongoze jioni na hata usiku Bwana.
ikasaka roko Yes, Lord. Makandirimiki rokoseke mababa rima koribe.
Tunahitaji maongozi yako Jehova katika jina la Yesu, ili tukasimame katika uimara, ili tukatende matendo makuu e Bwana, ili tukatende yale ambayo Mungu umeyakusudia, ili kanisa lako likafike pale ambapo Bwana umekusudia tufike.
Yes, Lord. Makarianeribe sezi manda roko baba baba. Tuongoze Bwana, tuongoze Baba, tunaomba Baba ukapaa kutuongoza Baba safari yetu yote katika jina la Yesu.
Rabo sekerianda rabo sekete yanda rama yezeketeriando robo yanda rama zeketeriando.
Ninaomba e Bwana katika jina la Yesu, Mungu kapaa kutuongoza Baba, ninaomba ukapate kutuongoza e Bwana kwa jina la Yesu Kristo.
Matendo yako yanatisha kama nini Bwana. Baba, tuongoze Jehova, tuongoze tena mwaka huu 2021. Hatuwezi kuenenda pasipo wewe Bwana, hatuwezi kuenenda peke yetu Mfalme, hatuwezi kwenda kwa akili zetu Bwana, maana umesema hata tusizitegemee akili zetu Mungu, maana akili zetu zina mwisho Bwana.
Makaribe rakasezima ria baba baba. Baba, ninakusihi Baba ukatuongoze Baba kwa jina la Yesu. Ninaomba Baba tuongoze Baba kama viongozi, viongozi Bwana, viongozi wa kanisa la Tanzania katika jina la
Baba, tunahitaji maongozi yako Mungu, tunahitaji maongozi yako Bwana. Tuongoze tena Mungu, tushauri tena Bwana, tuchukue tena hatua nyingine kwa ajili ya utukufu wako Jehova, katika jina la Yesu.
Rakababa maka rikababa rimakanda makoribiki rakababa rikamaka Baba katika jina la Yesu.
Ni kweli Bwana, hatuwezi kwa akili zetu, lakini tunajua wewe ni Mungu, hautatuacha Bwana. Uso wako uende pamoja nasi e Bwana, utuongoze Mungu katika ukamilifu wako Bwana, katika jina la Yesu.
Rokosi maka ribama mama
Rama sekeriando, tuepushe na kila upotovu Bwana utakaotupelekea uharibifuni katika jina la Yesu.
Bibi makasaka mama rokoseke
Baba tunakutukuza Mungu, tunakuhitaji Jehova, tunakuhitaji Bwana Jehova, tunakuhitaji Jehova, tunakuhitaji kama kanisa.
raka baba baba.
O rabo sekeriando robo sekerebo yekete rama yeketeriando robo rika rama yezeketeriando robo sekete, katika jina la Yesu. Baba tunakutukuza Mungu, tunakuhimidi Mfalme, tunasema asante, asante maana wewe ni Mungu mkuu, asante maana wewe ni Mungu mwenye nguvu. Asante kwa ajili ya maongozi yako Bwana, asante kwa ajili ya maongozi yako Jehova, asante kwa ajili ya maongozi yako Mfalme, katika jina la Yesu tunakutukuza Bwana, tunakuhimidi Jehova, katika jina la Yesu. Baba tunasema asante. Tutakwenda mbele za Mungu, tutaomba tena ombi la mwisho kwenye maombi haya ya mwili wa Kristo. Tutasoma neno la Mungu kutoka Isaya 10:27. Isaya sura ya 10 mstari 27, neno la Mungu linasema, tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Twende mbele za Mungu, omba. Baba, katika jina Yesu, inuka kupitia huu mfungo, vunja kila nira ya uovu, haribu kila mzigo wa uovu ulioshikilia mateka familia yangu katika jina la Yesu. Twende tena mbele za Mungu napoomba mwili wa Kristo, ombea kuanzia katika familia yako ili Mungu akatende sawasawa na neno lake ya kwamba kila mzigo ukaondoke mabegani na kila nira iliyofungwa pamoja nawe ikaharibiwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya uzuri wako, asante kwa ajili ya neno lako. Thanks for the powerful word of you, Jehovah. Oh, tuseme nini juu ya ukuu wa neno lako? Tuseme nini juu ya uweza na nguvu zilizo katika neno lako? Katika jina la Yesu tunakushukuru tena kwa ajili ya neno lako. Isaya 10:27, Jehova, maana umesema itakuwa katika siku hiyo, e Bwana, nasi tunaamini ni katika siku hizi za mfungo wa siku 21 Jehova, ya kwamba mzigo utaondolewa mabegani mwetu na nira yetu shingoni Bwana itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta, kwa sababu ya upako wako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Inuka Bwana katika jina la Yesu kupitia maombi haya, mfalme wa amani Bwana, ukaondoe kila mzigo ambao tumebeba Bwana, ukachukue Mungu kila mateso yetu Bwana, kila nira tuliofungwa pamoja nayo ikaharibiwe katika jina la Yesu, kwa upako wako na nguvu zako Bwana, kila nira ikaharibiwe katika jina la Yesu.
Mungu ninaomba Baba kwa ajili ya kila ambacho kingeweza Bwana katika jina la Yesu. Mwana wa majeshi, wewe uliye mfalme wa falme, wewe ambaye tunakutegemea Baba, katika jina la Yesu.
Tunasimama Mungu kwa ajili ya familia zetu, tunasimama kwa ajili ya mwili wa Kristo, tunasimama kwa ajili ya kanisa la Tanzania katika jina la Yesu.
Mungu, nachoomba e Bwana, zile nira, nira ya aina yoyote, nira ambayo ilikuwa inatesa hii nchi, nira inayotesa, nira inayotesa kanisa la Tanzania, nira yoyote inayotesa kanisa la Tanzania ikavunjike kwa jina la Yesu.
Baba, kupitia maombi haya mfalme wa ajabu, o rama zekete riando robo yando rika rama yezekete, kila jambo ambalo ni mzigo kwenye maisha yetu, chochote ambacho Mungu kimekuwa mzigo kwetu, katika jina la Yesu Bwana ukatuondolee, mfalme wa ajabu Mungu ukatuondolee Jehova, katika jina la Yesu.
Nira yoyote ikasambaratike, ikaharibiwe, ikavunjike, ikabomolewe kwa mamlaka jina la Yesu.
Bwana ukatuondolee Mungu rama yezekete riando robo. Kila mtu ana jinsi ambayo Mungu anahitaji, mfalme wa amani, oh, mzigo huo ukaondolewe kwake Jehova.
Nira za uchawi, nira za umaskini, kila aina ya nira, nira zote zisambaratike kwa mamlaka jina la Yesu.
Na ndio wakati huu Bwana tumekuja mbele zako Mungu, ukaondoe kila mzigo Bwana, ukaondoe kila mzigo katika jina la Yesu.
Kila nira iliyokuwa inatesa ikasambaratike, nira zote ziharibike kwa mamlaka jina la Yesu.
Nira zikaharibiwe Bwana kwa ajili ya upako wako mfalme, maana iko nguvu yako Bwana, uko upako wako Mungu kutokea katika madhabahu hii Bwana, katika jina la Yesu.
Nira ya uchawi na uganga, kila nira iliyokuwa inatenda kazi katika ulimwengu wa roho iharibike. Nira yoyote ya uchawi, nira ya umaskini, nira ya madeni, nira Bwana ya kutokuamini, nira ya mashaka, nira zote ziharibike kwa jina la Yesu.
Kila nira ikaharibiwe sasa, kila nira ikaharibiwe sasa katika jina la Yesu, sawa sawa na neno lako Bwana, ya kuwa katika nyakati hizi Mungu, katika siku hii Bwana, nira itaharibiwa Bwana, mzigo utaondolewa mabegani mwetu katika jina la Yesu.
Bakabababa oikabakabembe makaseke jima rokoseke bebebe makade makorebebe rakabababa maka kobebe Baba, ninakusihi Baba, nira ya aina yoyote ivunjike kwa jina la Yesu.
Shetani huna mamlaka ya kuendelea kutufungia nira hizo, ya kuendelea kututwika mizigo. Rama yezeketeriando rikarabo yezekete, maana uko upako nyumbani mwa Bwana. Rama yeketeriando robo yezeketerima yekete ribo bobo sekeriando robo.
Makababa makama mama, nira zote Bwana, kila nira inayotesa Baba, nira yoyote Bwana inayotesha e Bwana, rokoseke rokoro.
Jehova tunakutukuza, Jehova tunakuhimidi, Mfalme tunasema asante. Oh Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme, Jehova Ire, oh Elishadai tunasema asante. Utukufu na heshima vina wewe Bwana. Asante Alfa na Omega. Oh rama sekeriando robo rika rama yezekete rima mama yando robo koria masaka yando rika rama koria mayando robo, katika jina la Yesu. Baba tunasema asante, Mfalme tunakuhimidi, maana imekuwa katika jina la Yesu.
Haleluya. Tunaendelea na maombi yetu. Tunaingia ombi jingine, tunaenda kuomba kwa ajili ya kanisa letu la CRC. Neno la Mungu katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 29. Neno la Mungu linasema, basi sasa Bwana yaangalie matiisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote. Kitabu cha Matendo ya Mitume 4:29, neno la Mungu linasema, basi sasa Bwana yaangalie matiisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote. Twende mbele za Mungu kiomba kwa ajili ya mchungaji na mbeba maono wa kanisa letu la CRC, Mchungaji Jesse Jonathan, roho ya ujasiri wa kulihubiri neno la Mungu anapojiandaa kuhubiri. Nenda mbele za Mungu kiomba roho ya ujasiri kwa mbeba maono mchungaji wetu kiongozi Mchungaji Jesse Jonathan. Nenda ukaombe roho ya ujasiri, ujasiri wa kulihubiri neno pale anapokuwa anajiandaa kwa ajili ya kuhubiri. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakuabudu na kukutukuza tena kwa maana wewe ni Mungu. Asante kwa ajili ya nafasi nyingine na neema nyingine tena ambayo Bwana umetupa. Asante kwa ajili ya kibali hiki cha kipekee Jehova. Tunakutukuza kwa maana Bwana wewe umefanya tena. Tunakuja mbele zako Bwana tukiomba kwa ajili ya kanisa letu la CRC. Jehova, na jioni ya leo Mungu wa mbinguni tunakuja mbele zako tukiomba Bwana roho ya ujasiri kwa mchungaji wetu. Baba, tunaomba ukamjalie roho ya ujasiri, roho ya ujasiri wa kuweza kulihubiri neno lako Bwana. Baba yetu na Mungu wetu, mjalie Jehova mtumishi wako Bwana roho ya ujasiri wa kulihubiri neno pale anapokuwa anajiandaa Bwana kwa ajili ya kuhubiri. Baba, mjalie roho ya ujasiri Bwana. Baba, mjalie roho ya ujasiri Bwana. Baba, mjalie roho ya ujasiri rimayansa ila bakai la bosekete roko sheri makali masai la manta ya rabo robo bobo bobo bosekete, akaweza kulihubiri neno lako Bwana kwa ujasiri wote. Raba kaila manta ya rabasai la bakoria roko koshekete makaila bosekete robo saila makaila baseke makoria roko koshekete masaila basaka roko shekete makaila bosaila manta ya rabo robo bobo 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 shekete robo saila makoria. Baba, tunaomba jioni ya leo Baba, roho ya ujasiri kwa mtumishi wako, roho ya ujasiri Bwana kwa mchungaji wetu. Robo kaila masaila mantaila boseke roko koshekeri makaila boseke, roho ya ujasiri wa kulihubiri neno lako Bwana. Robo kaya ramanta ya rabasaila makoria roko koshekete rebo saila manta roko koshaka rabasaya ramanta ila boseke robo kaila masaila bokoria raboseke roko sheketeri basaila boseke. Roho ya ujasiri Bwana, roho ya ujasiri Jehova, ujasiri wa kuweza kusimama na kuweza kusema neno lako Jehova. Robo kaila manta ya rabasaila makoria roko kosheketeri basaka rabosaya robo shaka ramanta ila boseke makoria roko kosharamanta ya rabosekete roko rabasaila makoria rabaseke. Popote Bwana utakapomtuma, popote Bwana utakapomtuma kwenda kuhubiri, Baba mjalie roho ya ujasiri Jehova. Haijalishi atasimama katikati ya watu gani, Baba roho ya ujasiri wa kuweza kuhubiri Bwana neno lako Bwana ambalo ni kweli. Robo saila manta ya rabasika rabosaya roko shaka rabasaya ramanta rima kaya rabasia ramanta ila bosaka rabakoria roko koshaka rabasai raboseke. Baba, tunamleta mbele zako Bwana kwenye madhabahu yako ya dhahabu Mungu, ukambatize kwa roho ya ujasiri Mungu. Rima kaila basaka raboseke rima kaila bosaya roko koshaka ramanta ila bosekete robo kaila masaila masanta ya rabasika Ramaka rabasia ramanta rokoko sheketerebosika. Baba, asante. Asante Mungu wetu na Baba yetu. Tunakushukuru kwa maana Bwana umefanya. Asante kwa ajili ya roho ya ujasiri Mungu. Asante kwa ajili ya roho ya ujasiri ambayo Bwana umeiachilia kwa mtumishi wako. Asante Jehova, tunakushukuru. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu. Hori basai la manta ya rabasekete. Roko shaka rabasai la manta. Robo bobo bobo sekete. Roko shaka rabasai la manta. Robo bobo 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 sekete rebosaya. Raka ya rabasai la manta raboseke. Roko shekeri makaya raboseke. Tunaingia ombi la pili. Nenda mbele za Mungu ukiomba Mungu apate kumlinda kila mshirika na muumini wa CRC dhidi ya ajali, mauti, magonjwa, mikosi, balaa na vinyemelezi vyovyote vinavyotoka kwa kambi ya shetani. Nenda mbele za Mungu, omba Mungu apate kumlinda kila mshirika na muumini wa CRC dhidi ya ajali, mauti, magonjwa, mikosi, balaa na vinyemelezi vyovyote vinavyotoka kwa kambi ya shetani. Hori basaila manta ya rabakaila manta ya rabosekete.
Yes, Lord.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakuja tena mbele zako jioni ya leo Mungu wetu.
Makariande mwaka mzima Baba, katika jina la Yesu tunakuabudu Bwana, tunakutukuza tunakusifu e Bwana.
Hori basaila makaila basaila banta robo bobo bobo sheketeri makoria. Baba, tunaomba Jehova ulinzi, ulinzi juu ya kila mshirika na muumini wa CRC Bwana.
Asante kwa ajili ya nafasi hii ambayo Baba tunakuabudu e Mungu.
Baba, tunaomba ulinzi wako Bwana dhidi ya ajali, mauti, magonjwa, mikosi na balaa na vinyemelezi vyote vinavyotoka katika kambi ya shetani.
Hakika hakuna mwingine kama wewe. Wewe tu ndiye Bwana, wewe tu ndiye Mfalme, wewe ambaye Baba tunastahili, wewe ambaye Baba tunakutegemea, wewe ambaye Baba tunakutumaini, wewe ambaye Baba tunafanya kwa kimbilio letu Baba, katika jina la Yesu.
Robo saila makaila basanta ya rabo sekete. Rokoko shaka rabasaila maka. Robo bobo seketeri makoria. Rokoko santa ya rabasekete. Tunakataa ajali mwaka huu kwa jina la Yesu.
Baba, tunasogea mbele yako Baba kwa ajili ya kanisa letu hili, kanisa la CRC tunaliweka mikononi mwako Bwana.
Tunakataa balaa na mikosi kwa jina la Yesu. Robo saila maka ya ramanta ya rabo. Rokoko shekete. Tunakataa mauti, tunakataa kwa jina la Yesu.
Waumini wote wa CRC tunaomba ya kwamba mwaka huu mzima Baba ukatulinde, mwaka huu mzima ukatupiganie, mwaka huu mzima tukauona wema wako ndani ya mwaka huu mzima, tukaone baraka zako kwa jina la Yesu.
Tunakataa kila aina vinyemelezi vya shetani katika jina la Yesu Kristo. Robo kaya ramanta ya rabaseke. Rokoko shekere manta ya rabo. Robo bobo sakarabo. Tunakataa roho ya mauti, tunakataa magonjwa, mikosi, balaa, tunakataa ajali kwa jina la Yesu.
Tunaomba mwaka huu mzima, e Mungu Baba, ukatutangulia hatua zetu, tusiwahi kuanza hatua yoyote tukapata hasara.
Robo bobo shekete. Roko shakara masaya. Rabo bobo bobo sekete katika jina la Yesu.
E Bwana, tusaidie e Mungu, safari nzima ya kwetu Bwana ikawe ni safari ya amani, ikawe ni safari yenye ushindi kwa jina la Yesu.
Mungu, ninasimama robo saila manta, ninakataa ajali kwa kila mshirika na muumini wa CRC. Nakataa mauti kwa jina la Yesu. Nakataa magonjwa kwa jina la Yesu. Nakataa mikosi na balaa.
Rakabababa reke kiriando rosaka mama.
Raka ya ramanta ya rabosekete. Rebo bobo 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 shekete. Kila vinyemelezi vyote vinavyotoka katika kambi ya shetani ninavikataa kwenye maisha yangu, havitapata nafasi mwaka huu kwa jina la Yesu. Ninakataa kwa jina la Yesu, kwa kila mshirika nakataa hizo roho kwa jina la Yesu Kristo. Kila vinyemelezi kutoka kwenye hizo kambi za shetani ninakataa kwa jina la Yesu, havitatupata sisi katika jina la Yesu. Robo saila manta rabo. Baba, tunaomba ulinzi wako. Baba, tunaomba ulinzi wako juu ya kila mshirika na muumini Jehova. Baba, tunaomba ulinzi wako. Robo saya ramanta ya raba. Rokoko shekere masaya. Tunajifunika kwa damu ya Yesu. Ninafunika kila mshirika CRC kwa damu ya Yesu. Ninafunika kila muumini kwa jina la Yesu Kristo. Na kwa damu ya Yesu ninamfunika kwa damu ya Yesu Kristo. Ninafunika kwa damu ya Yesu. Ninafunika familia nzima ya CRC kwa damu ya Yesu. Ninafunika kwa damu ya Yesu Kristo. Hori basai la manta ya rabo sekete. Baba, asante. Robo shaka ramanta ya rabo. Roko sekete. Roko ribasaka ramakoria. Hori basika ramanta ya rabo. Roko koshekete. Rika rabasika. Robo bobo shekete. Rika ya rabosa. Ramasa ya ramanta ya rabo. Roko koshekete. Roko ribasaka. Roko koseke. Roko saya ramanta. Robo bobo bobo sekete. Nenda mbele za Mungu pia, kataa vifo vya mapema. Kataa vifo vya mapema. Vunja kabisa mahusiano ya shetani na wajumbe wake katika kanisa na waumini wa CRC. Kataa vifo vya mapema. Vunja kabisa mahusiano ya shetani na wajumbe wake katika kanisa na waumini wa CRC. Raba shakaramanta. Rokoko shekerebosaya. Rakasharamasaya rabakari. Rokoko shekete. Baba, Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninakataa vifo vya mapema katika familia nzima ya CRC. Ninakataa kwa jina la Yesu Kristo. Ninakataa kwa jina la Yesu. Ninakataa kwa jina la Yesu. Ninavunja mahusiano yote ya shetani na wajumbe wake katika kanisa hili. Ninavunja kwa jina la Yesu Kristo. Ninavunja mahusiano yote ya shetani kwa waumini wote kwa jina la Yesu. Ninavunja na kusambaratisha katika jina la Yesu. Robo shaka ramantaya raboseke. Roko sheke rebosaya. Robo bobo bobo sekete. Katika jina la Yesu nakataa vifo vya mapema. Nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa kwenye familia yangu. Nakataa kwenye familia nzima ya CRC. Raka shaka raba sekete. Robo saya ramanta ya rabo seke. Baba, asante. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru. Pokea sifa, heshima na utukufu Mungu. Asante Jehova kwa maana umefanya. Baba, tunakuinua tena jioni ya leo. Tunasema asante kwa maana Jehova umetenda tena. Pokea sifa zote, heshima na utukufu Mungu, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu. Baba, tunakushukuru. Asante Jehova. Asante Baba yetu na Mungu wetu. Tunaingia ombi la mwisho. Tutaenda mbele za Mungu, omba Mungu atupe neema kama kanisa la CRC tuweze kutumia vizuri vyombo vya habari kufikia watu wengi zaidi. Nenda mbele za Mungu, omba Mungu atupe neema kama kanisa la CRC tuweze kutumia vyombo vya habari kufikia watu wengi. Raba saya ramanta ya raba sekete. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakuja mbele zako tena jioni ya leo Baba, tukiomba neema Jehova. Baba, tunaomba neema yako Bwana itakayotuwezesha Bwana kuweza kutumia vizuri vyombo vya habari Baba, kuweza kufikia watu wengi zaidi. Raba kaya ramanta ya rabo sekete. Roko koshekeri masaya rabasaya. Raka ramanta ya rabasekete. Roko shekete rimakaila bosa. Robo bobo bobo shekete. Baba, tunaomba neema yako jioni ya leo kama kanisa. Baba, tunaomba neema yako Bwana. Neema yako Bwana itakayotuwezesha kufikia watu wengi Bwana kupitia vyombo vya habari. Raba kaya ramanta ya rabasekete. Roko koshekeri makaya raboseke. Roko shaka rabasakata. Roko robo bobo sekere makaya. Ramasharamanta ya rabasekete. Roko koshaka ramanta. Rabo bobo bobo sekete. Robo saya ramakoria. Baba, tunaomba neema yako Jehova. Baba, tunaomba neema yako Mungu. Raba baba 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 shekete. Roko kosekete. Ili tuweze kufikia watu wengi Bwana kupitia YouTube Jehova, tukaweza kufikia mamia na mamilioni ya watu. Robo saya ramanta kupitia Facebook, reka ramanta ya rabasekete. Robo saya ramakoria rabaseke. Tunaomba neema yako Bwana. Hori basaya ramanta. Baba, asante. Baba, tunakushukuru. Sante kwa ajili ya neema yako. Sante Bwana wetu na Mungu wetu. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Hori basaya ramanta rabosekete. Roko shaka rabasekete.
Wewe